Yes, kama kawaida si Mohammed Gawaza hapa. Sasa leo hii nataka kuna kitu kimoja niwasaidie. Nadhani kuna changamoto kubwa sana. Watu huwa wanashindwa kufahamu vipimo sana sana changanyikiwa na material. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vinahusika kwenye sabuni ya maji. Sasa changamoto kubwa watu wanashindwa kubainisha kwamba hiki cha muhimu na hiki si cha muhimu. Sasa leo hii mimi nataka nikubainishie kwamba hichi kitu huku itakuwa huku vitu vya muhimu, unaona? Na upande huku vitu ambavyo sio vya muhimu. Unaona? Hii yote ni sabuni ya maji. Kwa hiyo vitu ukishaviangalia hapo nyote utafahamu. Kwa hapa tutaangalia vitu moja. Huku cha muhimu, huku ambavyo sio vya muhimu. Kwa hiyo vya muhimu vyote ambavyo nitakiwa viwe nitaviweka huku, unaona? Na vitu ambavyo si vya muhimu nitaviweka huku. Sasa vitu vya muhimu katika sabuni ya maji, cha kwanza kabisa, yani fanya ufanyavyo lazima uwe na sulfonic acid. Hii ya muhimu. Sulfonic acid. Na uweze kutengeneza sabuni ya maji isipokuwa sulfonic acid lazima ipatikane. Jina lingine wanaita labsa, wenyewe hao wanaita labsa. Kwa hiyo sulfonic acid lazima ihusike, lazima ipatikane katika utengenezaji wa sabuni za maji. Kitu cha pili utakuwa na ungarol, wengine wanaita stress. Hiki lazima ipatikane katika sabuni za maji. Kwa hiyo sabuni za maji lazima kitu ambacho kinaitwa ungarol lazima kipatikane. Bila hii ungarol hauwezi ukatengeneza sabuni ya maji. Kitu kingine unatakiwa na soda ashlight. Sasa soda ashlight hapa ni kitu cha muhimu of course, kwa sababu hiki ndio kibebeo cha sabuni, ndio kibebeo cha sabuni. Kwa hiyo usipokuwa na soda ashlight hauwezi kutengeneza sabuni ya maji. Kwa hiyo make sure soda ashlight lazima uwe nayo ili uweze kutengeneza sabuni ya maji. Kitu kingine hapo utakuwa na glycerin. Hii ni ya muhimu. Glycerin bwana lazima iwe ya muhimu. Kwa hiyo lazima utumie glycerin katika utengenezaji wako wa sabuni ya maji. Na kitu cha mwisho katika utengenezaji wa sabuni za maji lazima uwe na chumvi. Hii pia ya muhimu sana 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 sana. Naona chumvi huwa inaongeza uzito. Hii hapa inaitwa utelezi au softness. Soda ash ni kibebeo cha sabuni, hii hapa kuunda povu na hii kuunda povu. Kwa hivi vitu vitano hivi nilivyoviandika huku hivi ni vya muhimu kwamba lazima utumie katika utengenezaji wako wa sabuni ya maji. Na vitu ambavyo sio vya muhimu vipo vingi, japokuwa nitaviandika hapa vichache sana sana. Kitu cha kwanza, kitu ambacho sio cha muhimu kabisa ni formalin. Formalin hii sio ya muhimu kwa sababu wengi wanatengeneza sabuni huwa wanatumia kwa muda mchache sana. Formalin ni preservative ambayo inasababisha sabuni ikakaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Kwa hiyo unaweza ukaiacha bila kuitumia sabuni yako ikawa fresh bila matatizo yeyote. Na kitu kingine hapa alkatu. Wengine wanasema sana alkatu usikose kuitumia si nini, ila kwa mimi Gawaza Brain, Gawaza Mohammed nakwambia hii alkatu ni kitu tu cha ziada kwamba unaweza ukatumia au usitumie. Kwa jina lingine vitu vya huko wanaita surfactant. Surfactant ni vitu ambavyo unaweza ukavitumia, ni vitu vya ziada, ila hivi important. Kwa hiyo hizo important, hizo surfactant. Kwa hiyo important lazima utumie. Alafu surfactant vitu ambavyo vya ziada tu vinakuwa kuwa tu lazima kwa viacha unaweza ukavitumia. Kitu kingine rangi, sio lazima sabuni ya maji iwekwe rangi. Unaweza ukaiacha rangi japokuwa zipo nyingi. Kuna rangi ya blue, kuna rangi ya kijani, kuna rangi ya pinki, kuna rangi nyekundu, na vingine vingi. Kitu kingine perfume, sio lazima uweke perfume, lakini kama unataka sabuni zako zinukie basi lazima uweke uingize huko. Kwa hiyo perfume na rangi ni vitu ambavyo vinakuwa katika utengenezaji wa sabuni, lakini sabuni ukishatengeneza hivi vitu kutumia cha kwanza, cha pili mpaka hii ukiweka hapa, sabuni yako hapa imeshakamilika kabisa. Sabuni ya maji hapa imefanyaje? Imekamilika. Kwa unaona sabuni hapa inakuwa imekamilika. Hii huku sabuni hapa hivi unaweza ukaweka hivi sabuni hivi. Kwa hiyo unaweza ukaacha formalin, ukaacha alkatu, ukaacha rangi, ukaacha na perfume, sabuni yako inakuwa fresh. Lakini sabuni hii haitakuwa na rangi, haitakuwa na harufu nzuri. Hii ukitaka iwe na rangi na harufu nzuri lazima utumie na vitu hivi vingine. Na kuna vitu vingine hapa, sodium sulfate. Sodium sulfate inatumika kuongeza uzito. Kuna kitu kingine CMC inaongeza uzito. Kwa hiyo ukishatumia chumvi kwa una haja uongeze hivi vitu vingine.
Unaweza ukaongeza tu kama mwenyewe unataka, lakini vizuri kabisa ukaacha. Sasa mpaka kufikia hapa, naitwa Mohamed Gawaza. Namba zangu simu 0718567689 au 0684863138. Haya ni mawasiliano yangu kwa WhatsApp na hii WhatsApp. Kwa ziada kabisa kuna Vodacom 0743214416 na nyingine 0620320597. See you at the top. Sabuni za maji, vitu ambavyo vya muhimu important, na vitu ambavyo si vya muhimu surfactant. Kwa hiyo surfactant ni vitu ambavyo si muhimu, important ni vitu ambavyo muhimu. Kwa hiyo vyote nilivyokuorodhesha ni vitu vya muhimu, huku sio vya muhimu. I said.